Baraka ninazozipata toka kwako Mungu, ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu.
Tumshukuru Bwana kwa miaka ya baraka 75 amempa maisha Mama Mariselina, mama mwenye moyo wa rehema. Umetenda mema kwa watoto na jamii. Hey. Kwa watoto na jamii. Kwa bidii na imani umewalea watoto, kwa sala na maombi umeweka msingi imara. Mama Mariselina mnyenyekevu, mcha Mungu mwaminifu, umebaki mfano wa upendo wa kweli. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina Mnyera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Hey. Hey. Oh. Kwa bidii na imani umewalea watoto, kwa sala na maombi umeweka msingi imara. Mama Mariselina mnyenyekevu, mcha Mungu mwaminifu, umebaki mfano wa upendo wa kweli. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina Mnyera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Hey. Yeah. Oh. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina hongera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Umewalea watoto kwa sala na maombi, umeweka msingi imara. Mama Mariselina mnyenyekevu, mcha Mungu mwaminifu, umebaki mfano wa upendo wa kweli. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina Mnyera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Hey. Yeah. Hey. Yeah. Hey. Yeah. Oh. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Kwa bidii na imani umewalea watoto, kwa sala na maombi umeweka msingi imara. Mama Mariselina mnyenyekevu, mcha Mungu Mwaminifu, umebaki mfano wa upendo wa kweli. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina Mnyera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Oh, hey, oh, hey, oh. Kwa bidii na imani umewalea watoto, kwa sala na maombi umeweka msingi imara. Mama Mariselina mnyenyekevu, mcha Mungu mwaminifu, umebaki mfano wa upendo wa kweli. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Mama Mariselina Mnyera, safari yako imebarikiwa. Mungu akupe amani hadi milele za milele. Oh, hey, oh, yeah. Oh. Leo kanisa lote linaimba kwa furaha, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha.
Shebela. Pambana Mwanaume Entertainment. Charles Kabugumira, heshima kwako.
DJ Mido.
Nimbasima, kileki nimbasima, nimbasima, bamawe nimbasima, nimbasima, batata nimbasima, mwagandagaza, kileki mwagandagaza, mwagandagaza, kileki mwagandagaza, mwagandagaza, kileki mwagandagaza. Shaba. Egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama.
Nimbasima muno, mwakola, mwagandagaza. Unajua maisha yako hivi, wanaokupenda hawakuonyeshi kama wanakupenda, na wanaokuchukia kwa bahati mbaya wanakuwa wakujui. Lakini sikukata tamaa mimi Charles. Nimbasima, mwagandagaza. Cheba.
DJ Mido on Turntable Mixer.
Hivi ningekata tamaa mimi Charles, hivi ningekata tamaa, kesho ningepita wapi?
Katika moja na mbili.
Charles ningesema nini? Hivi ningepita wapi? Charles ningesema nini? Pambana, nilipambana, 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 na leo napambana, na leo napambana.
Mwakola.
Nimbasima, bamawe nimbasima, nimbasima, batata nimbasima, nimbasima, barumuna bange nimbasima, nimbasima, kibimba yona nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima. Mwagandagaza, kileki mwagandagaza, mwagandagaza, kileki mwagandagaza, mwagandagaza, mabira mwagandagaza, mwagandagaza, Ibla wagandagaza.
Cheba. Sindika. Wanamwita Charles Kabugu Mila, mutu ya watu, kipenzi cha watu. Wewe. Yala. Haiti sindika, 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 sindika. Twende. Mwakora. Cheba.
Nilipambana, nilipambana, na leo napambana, na leo napambana.
Mwakora. Ah.
Nimbasima, bamawe nimbasima, nimbasima, batata nimbasima, nimbasima, barumuna bange nimbasima, nimbasima, Kibimba yona nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima. Mwagandagaza, kile kimwagandagaza, mwagandagaza, kile kimwagandagaza, mwagandagaza, mabira mwagandagaza, wagandagaza, Ibla wagandagaza.
Cheba. Sindika. Wanamwita Charles Kabugu Mila, mutu ya watu, kipenzi cha watu. Wewe. Yala. Haiti sindika, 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 sindika. Twende. Mwakora. Cheba.
Nilipambana, nilipambana, na leo napambana, na leo napambana.
Mwakora. Ah.
Nimbasima, bamawe nimbasima, nimbasima, batata nimbasima, nimbasima, barumuna bange nimbasima, nimbasima, Kibimba yona nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima, nimbasima, kankuru kumbi nimbasima. Mwagandagaza, kile kimwagandagaza, mwagandagaza, kile kimwagandagaza, mwagandagaza.
Asante. Basi kwa niaba ya familia niendelee kuchukua fursa hii kuwakaribisheni watu wote kwenye familia ya mama yetu, mama kipenzi, Mama Mariselina Fresheni Mtore wa kijiji cha Kihumuro, kitongoji Nsetukura, ambaye leo ametuiteni kwa ajili ya kuja kushiriki naye misa takatifu ya kumshukuru Mungu. Misa hii ambayo itaongozwa na Baba Padri kutoka parokia yetu ya Nshamba akiongozana na viongozi wa dini. Naona kwaya kutoka Muleba, kwaya ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu wameshawasili maeneo haya kwa ajili ya kushiriki nasi. Hii ni misa ya kumshukuru Mungu, misa ya mama yetu Mama Mariselina ambaye leo hii anatimiza miaka 75 ya kuzaliwa. Niombe tutulie, niombe tutulie ili tuweze kusikiliza ni kipi kinajiri. Basi muda si mrefu baba padri au kiongozi wa dini atakapofika maeneo haya, basi tunabadilisha ukumbi, inakuwa kanisa kwa ajili ya kushiriki misa, na baada ya misa tutakuwa na ratiba rasmi ya siku ya leo kama mama yetu alivyojiandaa. Basi nizidi kuwakaribisheni, karibuni watu wote kijijini Kihumuro, kitongoji Setukura, kwa mama yetu Mama Mariselina Mtore ambaye anaadhimisha miaka 75 ya kuzaliwa. Tumuombee aweze kufikisha miaka 100, aweze kusherehekea jubilei kuu ya miaka 100. Basi tunawakaribisheni wapendwa wote. Karibu, naona wanajumuiya wanazidi kuingia. Karibu sana wanajumuiya ya Kihumuro Anaba, na sisi tunampenda. Asante. Anasalimiana na kwaya ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu kutoka Muleba. Asante baba, asante, karibu sana baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni wapendwa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, tunapounganika na mama yetu Mama Mariselina anapoadhimisha shukrani kwa Mungu ya miaka 75 ya kuzaliwa kwake. Naomba tumpigie makofi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha kwa miaka ya 75. Tumwombee afya njema, baraka na mafanikio katika familia yake. Familia ya Felisiani Mtole inawaombea marehemu Frumera Pirezi na marehemu wote wa familia hii. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ili dhambi zetu zitahirishe kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, Nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee. E Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika
Somo la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6, ya 12 hadi ya 14. Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kukuthibitisha. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru, watu wote na wakushukuru, wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, watu wote na
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Tafakari kwa ufupi nia na lengo la misa tunayofanya kadri ya maneno matakatifu yalivyotuelekeza. Lengo kubwa la misa hii ni shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai ya mama yetu, bibi yetu, jirani yetu Mariselina. Isha mama Mariselina yemerere wataka kumanyira bakumanye. Tumterera kaganda. Asante sana mama. Mama katika nia yake amefikisha miaka 75 ya kuzaliwa, ya uhai wake. Sasa ameona isipite bure. Miaka 75 sio mchezo. Anaadhimisha jubilei ya miaka 75 ya kuzaliwa. Sasa kadiri mama anavyosema kwa imani yake kama Mkatoliki, tena Mkatoliki mzuri ambaye amefanya kazi kubwa katika kanisa, ameona tusiishie katika kula na kunywa na kupongezana, tuanze na ibada takatifu ya misa. Tutambire kama Mungu kitambo kiesimi aburoro mtungire. Tumpongeze kwa kuwa na wazo la misa takatifu. Kwetu inakuwa ni shule, inakuwa ni darasa, naendelea kutufundisha kwamba tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha kila mara, na shukurani kubwa inatolea katika sadaka takatifu ya misa, kwa sababu misa ni sadaka ya shukurani ambayo Kristo anaitoa kwa Mungu Baba. Kila mara tunaporudia misa hiyo, tutambire kwa Mungu kitambo ekiesimi. Kwa hiyo mama tukusima mara tukushabira ameomba katika nia yake kwamba tuzidi kumwombea afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki katika maisha yake. Sasa wanasema hapa duniani wapo matajiri wa aina nne. Matajiri wa aina ngapi? Nne. Tajiri namba moja, tajiri wa kwanza ni yule ambaye ana Mungu ndani yake. Mnanisikiliza wapendwa? Tajiri namba moja ni yule ambaye ana Mungu ndani yake. Kama unadhani na unaishi hivyo kwamba Mungu wewe ni kimbilio lako, Mungu ni chaguo lako namba kwanza, namba moja, katika kutenda kuenenda kwako unamtanguliza Mwenyezi Mungu, ebintu byawe byona binamu Mukama, wewe ni tajiri namba moja. Sasa mama yetu huyu, huo utajiri ameushuhudia katika imani yake kwa kazi alizofanya katika kanisa. Mara nanye nkyo kyandetayo leo nina misa nne, nikitoka hapa naenda sehemu nyingine tatu. Nabanatumire yo mutonde ijo anga katikista jokaka na ijo kebyo mama akozire mu kereziya uko yabe natwigisiza abana baitu naki ntinja kwiruka bizime dakika kidogo mshomere misa. Kwa hiyo tunakushukuru mama kwa kumtanguliza Mungu katika maisha yako na kuomba misa kwa miaka 75 ni kielelezo kwamba we ni mtu wa Wa imani okubasa kweta abanyansi mukazana engoma mukalya mukagenda, lakini oti kitambo kya misa kitaburao maraka izira yake shabira. Kwa hiyo ntumusima mara ntumushabira agenere kuguma mu kwikiriza. Ntumusima aliye kuba buli kiro abantu bagobye emyaka fulani, buli kiro kiruraba abantu bagobye emyaka fulani mbashirike birthday nibanga bali kujuka kwitaba ekitambo kya misa. Tirazime benshanju n'etaano nko nowe ebiri nowe etaano nowa mukaaga nowa kurikira abantu bagobye emyaka fulani. Kyokka kuba kutathimini abali kugobya emyaka bakete kitambo kya misa makagabo nibanga. Kwa hiyo mama, tunakushukuru kwa ushuhuda wa imani wa kumshukuru Mungu kwa miaka hiyo 75 ya kuzaliwa kwako. Nimesema matajiri wa aina nne. Wa kwanza ni yule anayemtanguliza Mungu, yule mwenye Mungu ndani yake, na hicho kimejionyesha kwa mama yetu. Tajiri namba 2 ni yule mwenye afya njema, yule mwenye viungo vilivyotimia, aina maisho gabiri nareba, aina omunwa nalya, aina mikono nakwata, aina maguru natambuka, aina matwi naulira, aikuikia. Huyo ni tajiri mkubwa namba 2. Kristo gambira mtai wawe tukora banoikia uli mtajiri. Kwa hiyo ninawaona matajiri wengi hapa. Kwa hiyo hilo nimelileta hivyo kuwasanisha na hiki ambacho mama amekuja kukifanya hapa. Kwa hiyo anasema amekuwa hai, amekuwa na afya, amekuwa na hayo yote kwa miaka 75. Ni kitu kikubwa sana. Tikinda kuraba okusha. Mwenyezi Mungu amemtendea makubwa sana. Ninawaambia watu kule ninapozunguka kwenye mavuno, rafiki yangu mmoja kipindi cha mwaka miwili iliyopita, yeye ya corona, ilimpitia corona, wakampeleka kwenye mashine kwa siku nzima. Baadaye wakamletea bili ya 1,300,000. Sasa akaanza kulia, akalia sana yule baba. Sasa baadaye daktari akamuuliza, unalia kwa sababu huna uwezo wa kulipa, hizi pesa zimekuwa nyingi? Akasema hapana, hata ingekuwa milioni 5 uwezo ninao wa kulipa. Akasema kinachoniliza ni hiki kwamba nimeishi kwa miaka 53 ninapumua bure, lakini sasa nimepumulia mashini kwa siku moja ninalipa zaidi ya milioni. Akasema kinachonisikitisha ni kwa sababu miaka yote 53 Mungu sijamshukuru inavyotakikana, sijamtendea haki. Kristo manya munshoboke mbwenu otekereze kurora emyaka 75 bikarabaho kushotesere Mukama kusiima. Kwa hiyo mama anapojatafakari ayo maisha yake na yote ambayo Mungu amemjalia kwa afya njema na yote ambayo amekuwa nayo katika uhai wake miaka 75, amekualika wewe na mimi tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani kwa zawadi ya uhai. Kwa yao natwegesa na itwe tunapokuwa hai ni zawadi kubwa sana matungwa ga ango tube tukisimira Mukama Mungu nkoko mama yakora. Tumsifu Yesu Kristo. Maraka turarugamba shabe buri muntu mbararagya ogyopange upange otinanya mwaka nonda baningo by'emyaka fulani nja kushoma misa rero akubota twesire nkabagenyi choko wandike misa 2000 ozitwara parokia yawe oshabe kitambo kya misa usime. Uwai ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Iki kinanyenzire kuiga no kugamba kinacholeta mada hii ambayo tumeifanya. Sasa matajiri wengine hayo ni mengineyo, labda tutaje kwa kumalizia, kwa sababu nimesema ni wanne. Tajiri namba 3 ni yule mwenye watu wengi, aina banywanyi, aina barumuna, aina bantu bokumujuna. Niyo baya bagamba bati mali ba bantu. Ibakora botaina bantu bangi abo wakwatwe kimba bakakugoba bakakwirukira, omanye oli munaku norabone empiya zingi zita manya munshobokera. Kwa hiyo mama nobona kuba yabali wenka nakora emyaka 75 ali wenka aliya nashuma emisa wenka byakushaine biri chokoro kuba yatweta twamugobao ndio inaleta ladha na maana ya sherehe yake. Kwa hiyo omukuiga kwawe nkushabe Oyiga abantu, oyiga abanywanyi bo barakukolera ebintu. Siku hizi wanasema shughuli ni watu na watu ndio sisi. Kwa hiyo bugenyi bwa maana nka bwa Mama Mariselina ni watu nacho twamugoba utaja uli muchere gwa wene no kumyomera misa tumuzaliro muziki kwa twatariyo tibyaguzire na mbone ukamurabya mukaikara kikwe kibisi ukaikara otusire yote unaranga nari umanye ibintu bingi bijya ukorabaho. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu tajiri wa mwisho ni yule mwenye vitu sasa hivi vya kawaida, pesa, mashamba, vitu, magari. Katika renki yule ni wa mwisho. Mungu, afya njema, watu, alafu vitu baadaye. Sasa katika hayo yote, zawadi hizo nne, hiki kimojawapo cha uhai na maisha na afya njema, hicho tumekuja kusherehekea. Mama ameangalia kwa miaka 75, amesema hii ni zawadi kubwa sana. Lazima niite misa, niite watu, ndugu jamaa na marafiki, kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika hilo wanasema anayeshukuru anatambua ametoka wapi. Kwa hiyo mama kwa miaka 75 manaka anatambua, anapiga picha tangu akiwa mdogo yote aliyopitia mpaka alipo. Manake anatambua mchango wa Mungu katika maisha yake. Ndio maana anatuambia tumshukuru Mungu kupitia yeye. Pili, wanasema anayeshukuru ana kumbukumbu. Omuntu atayikusima taina kaijuko. Ndio maana tumesikia omuvangeli, hawa ni watu 10 wana ukoma, wamehangaika muda mrefu, wanahitaji kuponywa, hawakupata kuponywa, lakini wanaenda kwa Yesu anawaponya. Yule mmoja katika 10 anakumbuka yupo Yesu aliyefanya nini? Aliyemponya. Anarudi amekimbia kushukuru kabla ya kwenda kusherehekea. Anayeshukuru anakumbuka. Atai kusima taina kaijuko. Kwa hiyo mama anakumbuka pale ambapo mambo yalikuwa yaliharibika, Mungu akamsaidia. Mambo yalipokuwa mazuri, Mungu akamshika mkono. Katika miaka 75 ameweza kutembea safari ndefu hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu amemgusa katika mazingira fulani fulani, akaweza kuvuka mpaka sasa. Kwa hiyo anakumbuka. Tunakushukuru mama kwa kukumbuka na kutambua mkono wa Mungu katika maisha yako. Lakini tatu, anayeshukuru anathamini zawadi hiyo. Omuntu kuwa kumwaka baragara atakugambira ati wakora, manake tiyakithamini ikiwagira ki ikiwamua. Tumsifu Yesu Kristo. Nikyo bagambire ikengya bati ikengya tukuwa amata ati shabura bati aho tigasheshe kesi ati abanga banga bata nabyanga byamata gawe, manaka akuthamini ile zawadi ya maziwa. Sasa mama kwa kutuita hapa kumshukuru Mungu, maanake anathamini hii zawadi, hii tunu ya uhai miaka 75 ni kitu kikubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa tendo la kushukuru, maanake unathamini ile zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Mama, tunakushukuru kwa kuthamini zawadi ya uhai ya miaka 75 ukatualika kupitia wewe tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani. La mwisho tulishike ili ambalo tumesikia katika somo la kwanza, iwe ni siri. Bila shaka si wote abashagire myaka 75 ano shoti nibaki ndingabaliyo chokado shoti nibaki. Kwa hiyo miaka 75 sio mchezo, ni miaka mingi kweli. Ichabataka gubire na gatano bakyaliyo kujya ugitege ukagiye ukagiye 50 ukagenda kagiye mu nkago ukagenda kagiye mu nshanjo ndeibanga. Kwa hiyo bila shaka na sisi tungetamani tuishi muda mrefu, maisha marefu. Sasa siri ya mafanikio ni hii ambayo tumesikia katika somo la kwanza, kuwaheshimu wazazi, baba na mama. Abakyaina bazaire mwimuke mikono mbabone. Nyabange barawoireho. Arakyaina bazaire bawene. Imuke arabakyaina baba na mama, imuke mikono. Asante sana. Inye muri baberwa, inye muri bayirwa bomowa. Kubona okyaina sho, kubona okyaina nyoko. Norora bokyaina omo. Tushube tushubemo akusuni esensa yange egende.
Kana manyukia ina shwango kena nyokwango kenda bona imuke mukono nde. Tirazi babona nora boinomo. Aha, safi. Sasa kwa mikono hiyo na mimi niwabariki kwa mkono wangu kwamba muichukue hiyo kama baraka. Omuzaire mugisha gwangu. Sasa neno la Mungu limetueleza kwamba siri ya mafanikio ya kuishi muda mrefu ni kuwaheshimu baba na mama. Wakushangana wene na akabana akunira nyina mara na mgonza ndio Mungu amempa mia. Amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Ni amri pekee ambayo inaenda na masharti kule na inatoa ahadi moja kwa moja kwamba ukimheshimu baba na mama unapata miaka mingi na heri duniani. Mbona nacho katiragenda kurore miaka 75 ya mama. Hiyo kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei hii, tujitahidi tunapotoka hapa tuwaheshimu wazazi wetu, tuwapende wazazi wetu. Birebye amaka gange tiko bikyali abana mbakotora n'abazaire bati babakunira shanga nojumanya okwo kaziro ayakubebire emyaka miezi 9. Kristo nyakanshango omuntu najuma nyina nori yakuba mukozirata kyoka ataikuhurira nyina mbwe nyoko yakukosa kiki okora ko mutamu nyetinko kibona nyoko tekereza nyoko uriho mundo mibunda ya wenene emyezi 9 akaikulia niko ikulia nebishwa yabimazireho kunazunguko kunaguguna itaka nama maja bunyembe bubisi baja nagirata baja agiwaye gombe ntura ziriye zisharira nakwangayikira yakuteka hansi toye kumenya kantu none naye yana bata nafanya na pesa hizi wakuziri oti mama nando oti mama ni wao ukora abana bange banye bagire bata ni waikoroga mukazi wange. Yani hatimaye omukazi yakwishagira nyoko nyachebe tinkubikubali mama bwana wa mbere bwana mama Kristo. Kwa hiyo katika jamii ya sasa hayo mambo yako vizuri, familia ziko sawa. Tuichukue kama sehemu ya fundisho la leo, twende turekebishe kidogo, hatujachelewa. Kama una shida fulani na mama yako, nenda ukarekebishe. Waheshimu wazazi, wapende wazazi, hapo kuna baraka ili tuweze kuishi muda mrefu. Waheshimu baba na mama, pate miaka mingi na heri duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tuna